Wana Simba, sijaisikia ile yenyewe ile. Wana Simba imeanza kuja kuja, twende ya mwisho. Wana Simba, ubaya ubaya ubaya, ubwela ubwela, Simba Simba. Asanteni sana ndugu zangu wana Migombani, nitazungumza kwa dakika chache nikiwa nimekaa kwa ajili ya ndugu zetu waandishi wa habari ili waweze kupata vizuri sauti. Baada hapo watatupisha ili tuweze kuzungumza wenyewe kwa wenyewe na tuweze kuonana. Kwa hiyo kuweni na subira kidogo, tuwape haki yao ndugu zetu waandishi. Baada hapo tutazungumza wenyewe kama familia ya Simba Sports. Lakini kabla sijaanza kuelezea yale ambayo yametukusanya hapa kama wanasimba pamoja na viongozi wote ambao wamefika hapa kuanzia ngazi ya Simba Taifa, Simba Mkoa, Simba Wilaya pamoja na viongozi wa tawi jipya la Simba Migombani Minazi Mirefu, kwa heshima na taadhima naomba nitambue uwepo wa mwalimu wangu ambaye amenifundisha shule ya msingi Yombo na ni mwana Simba mwenzetu, amekuja kwenye tukio hili, na kwa heshima na taadhima nichukue nafasi hii kumkabidhi zawadi kutoka Simba Sports Club kwa kunilea, kwa kunifundisha na hii leo kuja kujumuika nasi katika hafla hii ya uzinduzi wa tawi hili. Mwalimu Umba, nakuomba ukaribie hapa.
Haya jamani, maua tumpande maua, haya maua.
Sio makundi. Nimeshakaa vizuri. Asante sana mwalimu. Umenilelea kijana vizuri. Ana nidhamu nzuri. Asante sana mwalimu. Ndio nampa jeuri.
Asante mwalimu. Kwa hiyo viboko vyote ambavyo tulichapana Zawadi yake ndio hiyo jezi. Alinifundisha darasa la tatu na ndo alikuwa mwalimu wa darasa la 3A shule ya msingi Yombo. Na watu wote wanaosomaga darasa A wanakuaga na akili, ndio mimi sasa. Wajinga wajinga na wewe wengine walikuwa D huko, C wamebanana. Sisi cream tulikuwa A chini ya mwalimu Umba. Watu wana Simba. Na ndo raha ukifundishwa na mwana Simba mwenzio. Ukifundishwa na mwalimu nyuma mwiko ni nadra sana kuelewa na kufaulu. Lakini ukifundishwa na mwalimu mwenzio wa Simba, unakuja kuwa mtu hatari sana baadaye. Ndugu zangu wana Simba wa Migombani, ninayo furaha kubwa sana hii leo kuja kujumuika nanyi, kwanza kama mitaa ya nyumbani, lakini pili kama wana Simba. Nilipopewa taarifa kwamba Migombani wanahitaji kuzindua tawi, nikasema itakuwa ni wakati mzuri sana kwenda kujumuika nao kwenye uzinduzi wa tawi hilo, kwa sababu kwanza ukiachilia nyumbani, lakini tunataka Kiwalani yote hii Simba Sports Club tuikamate iwe ni Kiwalani iliyo chini ya Simba Sports Club. Na kwa shamra shamra hii za uzinduzi ambazo zimefanyika hapa, pasina shaka ya kwamba Kiwalani hii imetawaliwa na wanasimba na inaongozwa na wanasimba. Hongereni tawi hili kwa uzinduzi na maandalizi, na maandalizi yamekuwa ni makubwa sana, na hii ndio inaonesha ukubwa halisi wa Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Migombani, hongereni kwa kuanzisha na kuzindua tawi. Kilichobaki ni kulifanya tawi lenu kuwa tawi kubwa, ni kulifanya tawi lenu kuwa tawi hai. Na ili kulifanya kuwa tawi hai, maana yake ni lazima muwajibike kulitunza tawi lenu. Tawi kuwa hai ni kushiriki matukio yote ya Simba Sports Club pamoja na kushiriki mipango yote ya Simba Sports Club kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya taifa. Hivi sasa tawi hili la Migombani linaingia kuwa ni mwanafamilia rasmi wa Simba Sports Club. Hii maana yake ni kwamba sasa, kuanzia sasa mtakuwa mkiongozwa kwa misingi, taratibu, kanuni na sheria za klabu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuanzia sasa hamtaishi tena kwa makadirio yenu, bali mtaishi kwa miongozo ya taasisi yetu ya Simba Sports. Kulifanya tawi kuwa hai ni kushiriki matukio ya Simba. Na matukio ya Simba yako mengi, lakini matukio ya Simba ya kila siku ni ninyi kwenda uwanjani kila siku, ndiyo kunafanya tawi hili kuwa hai. Kwenda uwanjani kwenye mechi za Dar es Salaam, kwenda uwanjani kwenye mechi za mikoani. Kwa hiyo kuanzia sasa uongozi wekeni utaratibu. Kila siku tunaona wenzetu wekundu wa Terminal wanasafiri, tunaona wenzetu Mpira Pesa wanasafiri, tunaona wenzetu kamati ya Rombaya wanasafiri, tunaona wenzetu Super Hamasa wanasafiri, tunaona wenzetu wa matawi ya Simba Hatari wanasafiri. Na sasa ni wakati wa tawi la Simba Migombani Minazi Mirefu na sisi kusafiri kwa ajili ya Simba yetu. Kwa hiyo hilo ni jukumu lenu ambalo mnapaswa kuliratibu na kuliandaa vizuri. Kusafiri na kuifuata Simba kila ilipo ndiyo njia mojawapo pekee ya kudumisha tawi lenu. Na kuna wimbo wetu mmoja, Juma, tuimbie kidogo, utaipendaje Simba kama uifuati ilipo?
Wetaipendaje Simba bila kuipata elimu? Waipendaje Simba bila kuipata elimu?
Hayo ndio tatizo kwetu. Hayo ndio tatizo kwetu.
Huwezi kuwa mwana Simba kama haifuati Simba ilipo. Huwezi kuwa unasema unaipenda Simba kama haifuati Simba ilipo. Ili tukutambue na tukuthamini kama wewe ni mwana Simba mwenzetu, ni lazima uifuate Simba ilipo. Simba ikienda Mwanza upo, ikienda Mbeya upo, ikienda Kigoma upo. Lakini huko inawezekana ikawa mbali, shughuli nyingi. Simba ikiwa Dar es Salaam, mwana Simba wa Migombani unatakiwa uwepo. Simba ikiwa KMC Stadium, mwana Simba wa Migombani unatakiwa iwepo. Huo ndio wana Simba, na hapo mtalifanya tawi lenu kuwa hai na tawi lenu kuwa kubwa. Haipaswi kuishia tu kuwa tawi la Migombani, linapaswa kuwa tawi kubwa, linapaswa kuwa tawi maarufu, na ili liwe maarufu ni lazima mshiriki katika shughuli zote za Simba Sports Club. Kuanzia leo hampaswi kukosekana uwanjani, na usije mmoja mmoja peke yako kama wanakwenda kuzika. Njoeni kwa umoja wenu kama tawi.
Inanipala sana, Simba hiyo inanipala sana, inanipala sana. Ameni nikujuaje, Migongani ningewajuaje, inanipala sana, inanipala sana. Unacheza kupita pita na Simba.
Kwa hiyo viongozi, kuanzia sasa tukianza na mchezo wetu wa tarehe 25, 27, tuhakikishe tunawakusanya wanachama wetu na hata ambaye sio mwanachama wa tawi hili lakini ni shabiki wetu wa Simba, tukusanye kwa pamoja nauli zetu, tukodishe magari, twende kwa pamoja Benjamin Mkapa, twende tukaungane na wanasimba wenzetu, twende tukaungane na matawi mengine, tusimame pamoja, twende tukaishangilie Simba yetu. Natumai utaratibu umeshaanza wa kujikusanya pamoja kuelekea uwanjani. Ndio hivyo bwana, mmeshaanza. Mko ngapi mpaka sasa?
87.
86. Basi maridadi, tufike 200 hapo, twende Benjamin Mkapa. Na kwa wale ambao wako tayari kabisa wanunue tiketi zao pale tarehe 27 tunaamkia Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wana Migombani, tarehe 27 tuna jambo kubwa katika uwanja Benjamin Mkapa. Jukumu letu la msingi siku hiyo ni kwenda kumfanya vibaya mpinzani wetu Bravos kutoka Angola. Tunahitaji kuanza vizuri katika mechi yetu ya kwanza ya kombe la shirikisho hatua makundi, na kuanza vizuri mchezo huo ni lazima tuanze kwa ushindi. Ushindi wa Simba haupatikani kwa kutegemea kitu kimoja pekee. Ushindi wa Simba hautegemei nguvu ya wachezaji pekee, hautegemei ubora wa benchi la ufundi pekee, wala haumtegemei Mohamed Dewji pekee, na wala haumtegemei mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu. Ushindi wa Simba unakutegemea wewe mwana Simba wa tawi la Simba Migombani Minazi Mirefu. Tambua ya kwamba tiketi utakayonunua katika mchezo huu ni silaha muhimu ya kuiwezesha na kuisaidia Simba kupata ushindi siku hiyo. Ukibaki Migombani tarehe 27, wewe ni mhujumu namba 1 wa Simba. Ili usiingie kwenye rekodi ya kuihujumu klabu yako siku hiyo, unatakiwa kuelekea Benjamin Mkapa. Tunafahamu ya kwamba tarehe 27 ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na sisi jukumu letu kama wana Simba ni kupiga kura kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa. Ukishamaliza kupiga kura yako, unaamkia Benjamin Mkapa, unakwenda kuishangilia Simba yako. Wala usijiulize mara mbili.
Ukimaliza zoezi la kupiga kura, mwana Simba nyanyuka, Benjamin Mkapa, njoo tawini kwako, gari liko hapo linawasubiri, panda kwenye basi tukutane Benjamin Mkapa. Asibaki mwana Simba siku hiyo Migombani hapa. Kila mwana Simba anatakiwa kwenda Benjamin Mkapa siku hiyo kwenda kuishangilia Simba yako.
Anatuka ujaze, tuka ujaze, nyingine mkutano, nyingine mkutano. Haya tuka ujaze baba, tuka ujaze, nyingine mkutano.
Tambua ya kwamba ushindi wa Simba ni ushindi ambao unapatikana kwa mkusanyiko wa nguvu wa kila mwana Simba. Kwa hiyo mwana Simba usichukulie poa. Tiketi yako 5,000 utakayonunua itaisaidia Simba kupata ushindi siku hiyo. Na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila mwana Simba atakayekuja Benjamin Mkapa siku hiyo anaondoka na furaha, na tunawahakikishia hilo. Furaha ambayo tuliwapa pale Mwanza tunakwenda kuwapa Benjamin Mkapa. Mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela, hakuna wa kutuzuia. Tumejipanga, tumejidhatiti, na yeyote ambaye atakatiza mbele yetu tunaruka naye mnyama mpaka atimize malengo yake.
Anza kuoga Yanga, anza kuoga mama. Sema na bado mwaka huu tunaongea, sema na bado, sema na bado.
Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba wa Migombani na wana Simba wa Tanzania kwa ujumla, wana Simba wote, jukumu letu la msingi ni kwenda uwanjani siku hiyo. Na tukiingia uwanjani, ukiingia uwanjani usiingie ukatulia kama uko msikitini. Msikitini ndio hautakiwi uingie uanze kutia maneno maneno. Ukiingia unatulia. Ukiingia Benjamin Mkapa siku hiyo, unaingia umelanduka, unaingia umeshavurugika, unaingia umeshachanganyikiwa, unaingia unakaa Benjamin Mkapa, unafanya vurugu unazoweza, unafanya balaa unaloweza, ili kuhakikisha ya kwamba mpinzani wetu anakutana na kelele za kutosha na tunamfanya vibaya. Kwa hiyo kila mwana Simba lazima ajilandue anavyoweza, lazima ajipagawishe anavyoweza. Akiingia uwanjani siku ile tunafanya balaa kubwa. Na wana Simba wa Migombani, sina mashaka na nyinyi. Wakati fulani, wakati tunacheza, umetuvuruga, msameheni au mmemaini? Mmemaini? Hamjamaini? Na mkubwa akosei. Kwa hiyo ndugu zanguni, bila kuwachosha sana, tuhakikishe kama kuna mwanasimba wa Migombani hajawahi katika maisha yake kwenda uwanjani, basi mechi hii ya tarehe 27 ni mechi kwa ajili ya watu wote ambao hawajawahi kwenda uwanjani, kwenda uwanjani kwa mara ya kwanza. Na viongozi wa tawi hili, ni jukumu lenu la kimsingi kuhakikisha mnawashawishi, kuhakikisha mnawafikia wanasimba wote, wachange nauli zao wanasimba wote. Tarehe 27 tukutane Benjamin Mkapa. Mwanasimba pekee anayeruhusiwa kubaki uwanjani tarehe 27 ni aidha mtu mzima sana au la ana maradhi, lakini wanasimba wote ambao hawana dharura hizo, tarehe 27 tunawahitaji Benjamin Mkapa.
Ambale mwanangu fungulia doti, ambale mwanangu fungulia doti, ambale mwanangu fungulia doti. Taiko, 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 ta.
TV, excellence is our signature.